Toka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Happy Utamaduni Day mpenzi mtazamaji, popote ulipo, na kukaribisha kwenye matukio hivi punde. Langu jina inafahamika kama Unyancha Edwin. Aliyekuwa seneta wa Machakos anayefahamika kama Johnson Muthama ameleta tumbo joto kwa viongozi waliojiunga naye Rais William Samoei Ruto na kuunda muungano wa Kenya Kwanza baada ya kufichua kwamba Rais Ruto anayo mipango ya kuvunjilia mbali vyama husika ambavyo viko ndani ya muungano huo na kuweza kuunda chama kimoja ambacho ni Kenya Kwanza kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2027. Muthama ambaye alikuwa anazungumza na kituo kimoja cha TV47 siku ya leo alisema vyama kama vile ANC chake Musalia Mudavadi ambaye ni Chief Cabinet Minister, Ford Kenya chake Moses Wetangula aliye spika wa bunge la kitaifa, chama cha kazi chake Moses Kuria ambaye ni waziri wa biashara, pamoja na chama cha maendeleo Chapchap chake Alfred Mutua tayari washaweka sahihi ya kukubaliana na hilo ili kuunda chama kimoja cha Kenya Kwanza, na walikubaliana na hilo kabla ya kupewa kazi zao mpya naye Rais William Samoei Ruto. Johnson Muthama ambaye ni mwenyekiti wa chama cha UDA chake Rais William Samoei Ruto pia aliweza kuelezea sababu iliyomfanya yeye kutopatikana katika baraza la mawaziri lake Rais William Samoei Ruto kwa kusema kwamba rais hawezi kumpa kila mmoja kiti ikizingatiwa baraza la mawaziri linabeba watu 22 na Wakenya wapo milioni 50, hivyo aliwaachia wengine nafasi. Kuvunjiliwa mbali kwa vyama hivyo vilivyounda mrengo wa Kenya Kwanza kutachukua mkondo wa mwaka 2017 ambapo chama chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha TNA pamoja na chama kilichokuwa cha naibu rais wakati huo William Samoei Ruto cha URP viliweza kuvunjiliwa mbali na kuunda chama kimoja ambacho kilikuwa ni Jubilee, ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa ni nahodha wao, huku Rais William Samoei Ruto wakati huo akiwa msaidizi wa nahodha ndani ya chama hicho cha Jubilee. Iwapo zoezi hilo litatekelezwa jinsi Muthama ameweza kudokeza, mtazamaji, itawagharimu Moses Kuria, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Alfred Mutua mwaka wa 2032 baada ya kipindi cha kuhudumu kulingana na mkataba yao, kama Ruto ataweza kuchaguliwa tena mwaka 2027, kuunda vyama vyao vingine upya ambavyo watatumia kuwania wadhifa mbalimbali baada ya Rais William Samoei Ruto kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Mtazamaji wa Sam TV, wazo lako ni lipi kuhusiana na hoja hii ya Muthama ambapo ameweza kusema kwamba Ruto anayo mipango ya kuvunjilia mbali vyama vyote vilivyopo ndani ya muungano wa Kenya Kwanza na kuunda chama kimoja kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027? Unaona huo ni mtego ambao Rais William Samoei Ruto ameweza kuwekea baadhi ya viongozi waliomo ndani ya muungano wa Kenya Kwanza kuwamaliza kisiasa? Sema nasi kupitia kwa commenting section ili tuweze kupata maoni yako halisi. Langu jina naitwa Edwin Nyancha, usiweze kucheza mbali.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.